Yo, bana, karibu sana kwenye jumba la sinema JSP that is my name. Muda na wakati ndo huu hapa ambao nakuletea basi information na habari zote ambazo zina make headline na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sehemu pekee ambapo unaweza ukapata burudani na unakafahamu basi vitu vingi kuhusiana na entertainment ni hapa. Lakini leo na jambo jipya kabisa na la kijanja ambalo wewe ambaye unaitazama sasa hivi kupitia jumba la sinema utakuwa basi unalipata. Lakini bila kusahau big shout out kwa The Clown Sifuri, lakini pia bila kusahau Mgera Product, hao ndio washikaji ambao wananipa nguvu na kufanya jumba la sinema liendelee kuwepo. Bana, bila ku waste time, bila kupoteza muda, tuende moja kwa moja. Leo tunaenda kutazamia movie 10 bora ambazo alizoziwahi kuzifanya mtaalam Jet Li. Bwana Jet Li, yote majina yake hayo. So namna tu ambavyo pronunciations ambayo unaweza ukaiweka Jet Li, lakini ibikaa vizuri ukisema Jet Li. Jet Li, bana, huyo ndo mtaalam Jet Li ambaye tunaenda kutazamia movie zake 10 bora ambazo aliwahi kuzifanya katika miaka tofauti tofauti. So twende tukatazame movie ya kwanza ambayo hii inaitwa kwa jina la Hero, bana, ambayo hii ilitolewa mwaka 2002 na ilifanya poa sana na ilifanya vizuri sana. So lakini movie yake ya pili inaitwa Fearless. Fearless hii movie pia ilikuwa kali sana, kwa wale wataalamu wa movie watakuwa wananielewa nini hapa ambacho namaanisha, ambayo hii movie Fearless ilitolewa mwaka 2006. Bana, lakini movie yake ya tatu inaitwa Fist of Legend. Fist of Legend ambayo hii ilitolewa mwaka 1994. So kwa watoto wale ambao wa 2000 sidhani kama watakuwa wanazielewa hizi movie. So kwa wale ambao watu wakubwa wenzangu, watu wazima wenzangu watakuwa wanaelewa hapa nini mimi nalenga au nini namaanisha. So movie yake ya nne ilikuwa inaitwa Ocean Heaven ambayo hii ilitolewa 2010 na ilifanya poa sana na iliuza poa sana hii movie. Lakini movie yake ya tano inaitwa Once Upon a Time in China 2 ambayo hii ilitolewa mwaka 1992 na ilifanya poa sana na iliuza sana sana sana. Lakini movie ya sita inaitwa Tai Chi Master ambayo ilitolewa mwaka 1993 na iliuza poa sana na ilifanya vizuri sana sokoni, kwa sababu hii movie nafikiri hata mtoto wa leo anaifahamu kwa sababu rekodi zake na mauzo yake kila siku basi yanaendelea kutangazwa na ilifanya poa sana katika movie zote ambazo this time around zinaendelea kuwepo sokoni. Lakini movie ya saba inaitwa The Legend of Fana Saiyuk ambayo hii nayo ilitolewa mwaka 1993 na ilifanya poa pia, mauzo yake yalikuwa makali sana na iliuza sana. Lakini movie ya nane inaitwa The Swordman 2 ambayo hii yenyewe ilitolewa mwaka 1992. Bana, hapa tunatazama movie zote zilipishana muda mchache sana mpaka kuwa released, lakini tunaona namna gani ambavyo wenzetu wa mbele wanafanya kazi kubwa sana katika kuandaa movie zao. So hii ni progress nzuri ambayo ya movie watu wanaandaa, wanatoa time ya kuzipisha movie kidogo, ili hii inapofanya vizuri ndani ya miaka miwili kuja kuachia nyingine, na mauzo mwisho wa siku yanazidi kuwa mazuri kila itwapo leo. Bana, tukiachana na hiyo movie ya ngapi tumeshia ya nane, so tunaenda kuiangalia movie ya nane ambayo tumesema The Swordsman 2 ambayo hii mwaka 1992 ndio imetolewa. Lakini tunaenda kuiangalia movie ya tisa inaitwa The Worlds ambayo hii ilitolewa mwaka 2007. The Worlds ilitolewa mwaka 2007 na yenyewe pia ilifanya vizuri sana, iliuza kwa namna yake. Hizi movie zote ninazozitaja hapa ni movie ambazo zimefanya vizuri na ziliuza sana kwa mtaalam Jet Li. Lakini tunafahamu kwa wale ambao walikuwa wanafahamu movie ambazo pia zilifanya vizuri sana, kwa sababu hizi movie zimepishana miaka na ni movie pia zote ambazo zimefanya vizuri licha ya kupishana miaka kwake. So lakini tuangalie movie ya mwisho na kali pia, hii ni ya 10 inaitwa Unleash au Unleash ambayo hii nayo pia ilifanya vizuri sana. Hii movie ilitolewa 2005. Bana, hili bonge moja la movie lenyewe pia lilitolewa 2005 na Jet Li alifanya vizuri sana hapa, aliuza sana na alifanya poa sana katika hii hapa movie. So tunaona namna gani ambavyo wenzetu wanapambana kwenye kutoa movie zao. Bana, leo tulikuwa tunamwangalia mtaalamu Jet Li kupitia jumba la sinema. Nikwambie tu endelea kubaki na mimi kwa sababu mimi nitakuwa nakuletea vitu vya tofauti kabisa na vigeni kwako hujawahi kuvipata mara popote. Hapa ndo sehemu pekee ambapo unaweza ukavipata na ukaenjoy kufahamu matukio na taarifa mbalimbali. So naitwa JSP JSP, so tukutane muda mwingine wakati kama huu. Bye bye.